Na mama, kuna kaukweli nataka kuwaambia before niite gavana wetu. Mnakumbuka mkikuja kuniambia mnataka harambee? Na si mnajua ile pochi ya women rep ni ile kama tu ya mama mboga. Si ni kidogo? Sasa nikapeleka ujumbe kwa nani? Na nikajua gavana kweli anapenda kina mama. Alikubali immediately hiyo request. Na akasema yeye ndo atakuwa chief guest. Kwa hivyo mimi on behalf of akina mama wote wameketi hapa, nataka kushukuru gavana wetu kwa hiyo heshima amepatia kina mama. Si kina mama tunampenda sana gavana wetu. Mko tayari kumkaribisha? Msimame basi tumkaribishe gavana. Yoya, kamata. Yoya.
Kamate.
Yarga, yarga,
Wanni kan taane beek.
Mimi da sina yeye, usikuwe na wasiwasi.
Mida sawa.
Oja nao, oja nao. Oja nao, oja nao. Oja nao. Oja nao, oja nao. Oja nao, oja nao. Mata, mata. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Asanteni sana. Mimi niko na furaha mingi sana kuwa hapa Ngaremara. Wacha nitambue viongozi ambayo walieko hapa. Naibu wangu wa gavana Daktari James Lowassa, Mheshimiwa Wasaku Dido Ali Raso, seneta mpendwa wetu wa Marsabit amesema Waturkana walimpatia 100%, si ndio? Mohamed Chute, mama wetu wa county, mheshimiwa wetu Samal Bato ambaye tunampenda. Wapi nduri ya Samal? Nilikunywa juzi na Samal chai nyumbani. Iko mtu alikuwa anataka tusifike Ngaremara. Akasema hatutafika Ngaremara. Akasema accident itafanyika na tutoroke, lakini sisi tumesema sheitani afanye nini? Ngaremara lazima tufike na tuchangie kina mama. Hata wakitupa mapepo waseme hatufiki Ngaremara, si tuko Ngaremara leo. Josephine alikuwa anafikiri atakufa, sasa naona ako sawa. Niliona Josephine ametetemeka anafikiri anaenda mbingu. Lakini si mnamuona ako sawa? Si ameimba mzuri sana. Mimi pia ningependa kuchukua hii fursa kushukuru watu ambaye wamepanga hii harambee ikiongozwa na mama wa kaunti Mheshimiwa Mumina Bonaya. Mpigeni makofi mingi sana. Yeye ndio amefanya sote tukue wapi? Hapa. Na kwa mapenzi ambayo tunapenda wamama wa nini? Wa Ngaremara. Ndio sababu tuko wapi? Hapa. Pia ningependa kuchukua hii fursa kushukuru kina mama wa Ngaremara, vijana wa Ngaremara, wazee wa Ngaremara, wakaaji wa Ngaremara kwa kutupatia kura 98% Ngaremara. Asanteni sana na Mungu awabariki. Hiyo kura mlipiga ni kura ya kubadilisha Isiolo County. Hiyo kura mlipiga ni kura ya kumaliza ukabila Isiolo County. Hiyo kura mlipiga ni kura ya kuleta maendeleo Isiolo County. Hiyo kura mlipiga ni ya kuzuia fitina Isiolo County.
Hiyo kura mlipiga ni ya kuhakikisha wananchi wa Isiolo County wanapendana na wanaishi kwa amani kama mandugu na nini. Tuko pamoja jameni? Mnanielewa? Mimi kutoka mnichague kama gavana yenu, mimi kazi yangu ni kuchapa kazi. Niwaambia kazi yangu ni kufanya nini? Mimi nataka nikimaliza miaka 5 watu wanirudishe based on my development record. Tunaelewana? Mimi nilisema kama sifanyi maendeleo sitarudi kuomba kura hapa Ngaremara. Lakini nikifanya maendeleo nataka mniwekee kura bila kuja kutafuta nini? Tuko pamoja watu wa Ngaremara? Tunaelewana? Mnataka maendeleo ama siasa? Mnataka fitina ama maendeleo? Mnataka amani ama fitina? Bas watu wa Ngaremara wamesema, kwa sababu leo tumesema ni pesa mifuko. Ile kazi tumefanya hapa Ngaremara, nafikiri MC Lusu atakuja kutafuta siku awaambie. Mimi kwa mwaka mmoja nimechimba boreholes 4 huku Ngaremara na Burat. Mimi kwa mwaka mmoja tunasema by time tunamaliza next year tutahakikisha Ngaremara iko na health facility ya level 4. Sema level 4. Tunataka kuhakikisha maisha ya watu ya Ngaremara imefanya nini? Imebadilika. Nimesikia mkiongea mambo ya paka hapa. Tunasema tukiandika ranger tutahakikisha tumeconsider watu ya Ngaremara in a special way, kwa sababu hawa wanachunga mapark zetu. Tutahakikisha manufaa ambayo inakuja kwa hiyo park inafaidi watu wa nini? Wa Ngaremara. Jameni, tuko pamoja? Nataka kuhakikishia watu ya Burat na watu ya Ngaremara mambo ya jeshi tutamaliza once and for all. Tunaelewana? Sisi hatutaki kupiga siasa na mambo ya mashamba. Sisi hatutaki kusema tunaenda kotini kusaidia wananchi, tunataka kusaidia wananchi, mambo ya shamba ifanye nini? Iishe. Kila mmoja akuwe na hati miliki. Tuko pamoja? Na kwa sababu Rais Ruto anawapenda sana watu wa Ngaremara, walimpatia 98%, ameniambia niwahakikishie issue ya shamba ya Ngaremara na Burat itaisha kabisa. Nikirudi Nairobi nimwambie nini? Watu ya Burat na Ngaremara wamefurahia? Nimujibu hivyo? Hebu nione kwa mkono watu ambao wanasema niambie President Ruto mmefurahia kwa sababu ya maneno haya. Asanteni sana. Haya, chakula ya watu wa Ngaremara iko hapa lori mzima. Board administrator yenu watapanga vile chakula itawafikia kwa manyumba zenu, si ni sawa? Uhakikishe chakula imefikia watu ambao wameathirika na watu ambao hawajiwezi. Tukipata kasoro kidogo, mimi nitakupiga kalamu. Pia mambo ya housing, tutahakikisha housing imerudi Ngaremara. Tuko pamoja? Tutahakikisha tumerudisha housing hapa Ngaremara ndio watu wa Ngaremara waweze kufaidika. Asanteni sana.
Hiyo ingine ongea nayo akikuambia pesa yao ni ngapi.
Hii ndio pesa sisi kina mama wa Ngaremara wote tumeweka ni 2 million.
Wapi makofi ya hiyo wamama? Wapi makofi ya hiyo mama? Aya, ya shilingi milioni 2. Haya, wamama.